Na bibie GIGY Money ameweza kueleza mengi juu ya maisha ya bibie Wema Sepetu pamoja na LULUDIVA. Kitu ambacho alichoweza kukisema ni kwamba kiukweli watu wengi wamekuwa wakijisahau sana katika swala la wao kuweza kujitafuta, kwani kuna vitu vingi ambavyo watu wengi tunatamani kuweza kufikia malengo, lakini ndo kama hivyo tunashindwa. Tunatakiwa kuweza kujifunza kutokana na makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya mara zote. Tazama maisha yanavyozidi kubadilika. Yule mtu ambaye uliyoweza kumwamini kwa muda mrefu leo hii heti anasema hakujui na hakutambui. Hili jambo linahuzunisha na linasikitisha sana, na wengi wao tumeweza kuona baadhi walivyoweza kulishadadia hili, lakini ndo kama hivyo, anasema siku zote binadamu huwa hana shukrani, na hichi ndicho ambacho kinachoendelea sasa hivi. Na tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kuhoji juu ya hiki ambacho kinachoendelea. Sasa mimi binafsi nazungumza kwa upande wangu, kitu ambacho alichoweza kukifanya dada yetu kipenzi LULUDIVA si kitu kizuri, kwa sababu kila mtu alitamani kuweza kuona akimpatia pongezi nyingi Wema Sepetu kutokana tu na mwenzake alikuwa anatafuta ujauzito kwa muda mrefu. Haijalishi walikuwa na ugomvi kiasi gani, lakini sio inafika kipindi anaamua kumkataa kama hivi ambavyo yeye ameweza kuweka hadharani. Hichi kitu sio kitu kizuri, na pia anatakiwa kuweza kubadilika haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuna mambo mengine hatakiwi kuweza kuwafurahisha baadhi ya watu, bali anatakiwa kuweza kutengeneza utu na watu wenzake waweze kumwamini. Lakini yeye aliweza kujali maslahi yake binafsi na kuto kuangalia mambo ya watu wengine. Hili jambo limeweza kuwakera watu wengi, na wengi wao waliweza kufunguka vingi juu ya hivi ambavyo vinavyoendelea sasa. Bwana, mambo ndo kama hivyo, kwani bibi ya GIGY Money ameweza kukasirika sana na hii tabia ambayo aliyoweza kuifanya dada yetu LULUDIVA.